Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe ili la ligi kuu Tanzania bara. Safari hii anakuambia kwamba kombe la tano pia analitaka, kombe la FA yani Azam Sports Federation Cup pia analitaka. Unafahamu kwamba pia mnyama Simba anawakilisha nchi hapa, anazungumzia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la pili kwa ubora, yani nazungumzia pia kwa ukubwa, kombe la shirikisho linahesabika hivyo kama kombe la pili kwa ukubwa. Yupo anashiriki safari hii, amefika hatua ya robo fainali. Raundi ya kwanza ilichezwa pale kwa Mkapa, akiweza kushuhudia huku akiweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao la Shomari Kapombe. Sasa hivi yupo njiani anaelekea kule, hapa nazungumzia South Africa kwenda kucheza mchezo unaofuata, mchezo muhimu kabisa wa raundi ya pili. Anahitaji kuweza kupata draw tu ili afanikishe kuweza kusogea hatua ya mbele zaidi. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna nyota ambao hawatoenda na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na iliweza kutangazwa mwanzo kuwa ni hivyo. Miongoni mwao ni pamoja na Clatous Chota Chama pamoja na Bernard Morrison. Chama yeye haruhusiwi kucheza kwenye mashindano haya kwa sababu alishacheza na Berkane wakati alipokuwa na Berkane kabla hajaja Simba. Huku Bernard Morrison sakata lake yeye inadaiwa kwamba ni kuweza kupitiliza muda ambao aliweza kupaswa kuweza kuishi South Africa, aliweza kuongeza muda kwa mujibu wa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba alidai hivyo, lakini waja walimwengu wanadai kwamba Morrison kwamba eti aliiba gari ndio maana ikaweza kusababisha kuweza kutokea kwa hayo yote aliyotokea, lakini Ahmed Ali alikanusha hilo. Sasa taarifa kubwa inasemekana kwamba mama CEO Barbara Gonzalez ameweza kuclear kila kitu kule South Africa, na unaambiwa kwamba Bernard Morrison ni miongoni mwa watu ambao za ndani hizi ni miongoni mwa watu ambao wapo safarini kuelekea kule, hapa anazungumzia South Africa kucheza mchezo huo, na unaambiwa kwamba hii imeweza kuruhusiwa baada ya picha ambazo zinaonekana huku CEO Barbara akiweza kukutana na viongozi wa South Africa kule kuweka mambo sawa. Kumbuka CEO Barbara ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutua kwenye ardhi ya South Africa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira mazuri, kwa sababu tayari walishatishiwa kwamba watakapofika South Africa watakutana na mambo tofauti tofauti. Kwa mujibu wa kocha wa Orlando Pirates aliweza kutoa kashfa hizo baada ya kudai kwamba Simba waliweza kuwafanyia figisu pale walipoweza kutua kwa Mkapa, walipoweza kutua kwenye uwanja wa ndege walikuwa wakiweza kuwafanyia figisu. Hivyo Barbara akaweza kutua na akaongea na viongozi wa South Africa. Unaambiwa mambo sasa hivi yako safi kabisa. Kwa hiyo tuweze kutegemea kuweza kumuona Bernard Morrison akiweza kutinga kwenye kikosi cha kwanza kinachoanza dhidi nazungumzia hapa, hawa ni ndugu zetu Simba Sport Club wakicheza dhidi ya Orlando Pirates, mchezo unaopigwa siku ya Jumapili. Hii ndio itatoa hitimisho. Je, nani anastahili Kwenda nusu fainali na nani anastahili kuweza kubaki. Pia itatoa kwamba unazungumzia kocha Gom bani, kocha Pablo, je, ataendelea kubaki ama ndio safari yake kurudi Madrid itakuwa imewadia? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.